Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana na limemake headline ni kuhusu ujauzito ambao inasadikika Kajala amebeba, na moja kati ya jambo ambalo limekuwa likijadiliwa sana ni kwamba je, huo ujauzito wa nani? Lakini inaonekana ujauzito ni wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Sasa leo tukasema anyway, acha tumtafute Mr. Pimbi tuje tusikie fakti zake. Anampongeza kwa namna gani Harmonize, na je atampongeza kwa namna gani Kajala kwa big step nyingine ambayo inaenda kuwatokea kwenye maisha yao. Mr. Pimbi, kwema?
Kwema ni aje?
Niko poa, mambo yanaenda.
Gudi gudi kabisa mzee baba, karibu.
Hebu mpongeze Kajala,
Kajala nampongeza, hongera Kajala. Hongera, kubeba ujauzito ni jambo mwanamke yote anapobeba ujauzito lazima umpongeze.
mpongeze Harmonize.
Siwezi kumpongeza. Nampongeza kwa lipi sasa?
Kajala sikabeba ujauzito, basi mpongeze Harmonize.
Ndio. Umempima? Umepima ule ujauzito mpaka useme nimpongeze huyo unayemsema nimpongeze?
Kajala sikabeba ujauzito, yupo kwenye mahusiano na nani?
Ndio kabeba. Hiyo sio tija. Wanawake huwezi kuwafuatilia mambo yao. Mwanamke unaweza ukawa unakaa naye ndani wewe, ujauzito akaubeba wa Asumani.
Harmonize na Kajala si wapo kwenye mahusiano?
Ndio wapo kwenye mahusiano na kukubalia.
Na kitanda hakizai haramu.
Kitanda kinazaa haramu, alikwambia nani kitanda kizaa haramu? Unawasikiliza wahenga, wahenga kuna sehemu wanachemka. Kitanda kinazaa haramu. Yaani mwanamke ukiwa nao wewe ndani, mkeo akuletea ujauzito wa Asumani huko nje, mnyanyua vyuma, alafu useme kitanda kizaa haramu. Ina make sense kweli? Kitanda kinazaa haramu.
Sawa, mpongeze Harmonize.
Siwezi kumpongeza, nampongeza kwa lipi sasa?
Big step.
Step gani? Ule ujauzito sio kwake.
Mimi nataka tuanzie hapa. Mpongeze Harmonize.
Hiyo tutagombana, tutamaliza mpaka interview sijafanya hicho kitu.
Mpongeze Rajabu
Rajabu wapi? Nampongezaje Rajabu? Kwani
kwa ujauzito wa Kajala.
ule ujauzito ni wa jamaa mmoja jina lake linaanza na Ara.
Okay, mpongeze Ara.
Hongera sana bwana Ara kwa kuweza kumpachika ujauzito Kajala. Hapo mimi nakupongeza bwana Ara. Tunamweka kwenye mabano. Ukitaka kumjua Ara ni nani, subiri Kajala ajifungue. Akishajifungua mimi mtanikuta pale posta, kwenye sanamu lile la posta pale. Nimekaa hivi na wasubiri sasa nikiwa na Ara sasa naambia haya Mbengo TV niliwaambia mkabisha, haya Ara huyu hapa. Haya mwangalie ule mtoto. Kuna chembe chembe za korosho, kuna chembe chembe za tumbaku, hapana. Haya Ara mwangalie huyu hapa. Kuna chembe chembe za Ara kwa ule mtoto, ndio. Nitakuwepo posta pale kwenye sanamu lile.
Kwa hiyo herufi ya kwanza ni R.
Ni Ara.
Ya mwisho
Ya mwisho weka kwenye mabano. U.
ni U. Sasa Rajabu hiyo
Rubu. Yaani wewe umeona Ara ni Rajabu?
ni Rajabu.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe unajaribu kuforce sasa kwamba Ara Rajabu na yu hapana, kuna mtu anaitwa Rubu.
Lakini aliyeposti ni Harmonize. Kupitia Insta story yake.
Na mimi nimeona vizuri tu aliyeposti ni Amo.
Kwa hiyo tumpongeze
Nani?
Harmonize.
Labda kwa kulea.
Konde Boy Jeshi.
Mimi nampongeza kwa kulea.
Jeshi.
Lea. Hapo sawa, tunaenda sahihi.
Basi tumpongeze tena kwa nafasi nyingine huyo Ara ambaye ndiye amefanikiwa kumpachika ujauzito Kajala kama inavyosemekana.
Nimwambie tu Ara, hongera sana, na mimi natuma pongezi za salamu kwako bwana Ara. Make mimi na wewe tunajuana, na hili jambo uliniambia mapema kwamba bwana Mr. Pimbi tayari. Kwa mimi nimpongeze ndugu yangu bwana Ara, japo nishampongeza, lakini kwa kupitia media ya Mbengo TV narudia tena kumpongeza bwana Ara. Hongera sana ndugu yangu, wewe umeonyesha ukomavu, umeonyesha wanaume ni upi. Achana na wale wanaume feki feki. Ara umeonyesha wanaume ni upi. Kwa hilo nikupe pongezi, nikupe haki. Karibu kwenye chama cha sisi ambao tuna watoto wawili, watatu, wanne, karibu.
Bwana Ara huyo.
Bwana Ara.
Hivi Kajala kwa umri wa Kajala na kwa jinsi ambavyo amepishanisha watoto, Paula miaka 20 afu anakuja mtoto mwingine, unaioneje?
Sio sahihi. Sio sahihi. Kuna interval kubwa sana ya kuacha baina ya mtoto wa kwanza na mtoto wa pili. Interval ile ni kubwa sana. So unaweza unafikiri unaweza ukapata picha kama saizi Kajala ana miaka 39 au 40. Huyu mtoto atakapofikisha miaka 20 au miaka 15, Kajala nguvu tena hana.
Anapiga mazoezi yule.
Unapiga mazoezi lakini kuna kitu huwezi kubishana nacho. Miaka 50 kisha gota, piga mazoezi unavyojua.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba kuna uwezekano mtoto akakosa vitu fulani.
Of course atakosa vitu fulani, na kuna wakati mtoto badala ya kukuona mama anakuona kama bibi yake. Hiyo ipo kwa sababu umedelay. Umedelay. Kwa waliozaa mapema wananielewa nini ninachokimaanisha. Na kwa wale ambao watakuwa wamekutana na janga la kuzaa umri ukiwa umeshaenda, watakuwa wako pamoja na mimi kwa kile ninachokisema. Kuna vitu vingine mtoto atavikosa kwako wewe mama au baba, kwa sababu umezaa katika age ambayo ile nguvu tena unakuwa huna. Kwa kuna vitu mtoto anakosa, kuna malezi fulani anakosa, kuna ile kwenda naye pamoja, kufanya naye hivi mtoto huwezi, kwa sababu wewe tayari wakati mtoto anakuwa na nguvu, wewe tayari na wewe mama au baba nguvu inakuwa imeisha. Kwa pale mtoto anakuchukulia kama bibi au kama babu. Yeah.
Kwa upande wa Ara
Ala bado kijana, bado bwana mdogo sana, miaka 26, 28, 29, 30, hajazidi miaka 32. Bado bwana mdogo sana na tayari ana mtoto mmoja.
anaitwa
Asijui mtoto wake anaitwa nani, lakini hapana, mimi sijui kama ni wa kike au ni kiume, lakini Ara alivyo, hapana, hapana, hapana.
ni yule wa kike. Sikia jina lake ni Zuu sijui.
Mimi Ara alivyoniambia tayari ana mtoto, tayari yupo. Kwa huyu akipatikana anakuwa ni wa pili.
Kwa hiyo pongezi kwa wote wawili.
Pongezi kwa wote wawili, kila mmoja anakuwa anaongeza mtoto mmoja mmoja. Huyu anaongeza mtoto mmoja huku na mwingine anaongeza mtoto mwingine hapa. Kwa wanakuwa wawili.
Tutegemee kuona zawadi ya Mr. Pimbi kwa mtoto wa Kajala.
Mtu anapojifungua lazima umpe pongezi. Si tumezoea kwetu sisi Afrika, utabeba madazeni yale ya Pampers, utapeleka poda, mafuta, utapeleka. Nitampelekea Kajala.
Hivi ushikaji wako na Kajala ukoje?
Nimesha kukutana naye kwenye baadhi ya kazi. Ya, so wale washikaji kiivo, lakini watu ambao tunakutana tu ile mambo vipi safi kwenye kazi, tunafanya kazi tunaondoka. So hatuna ule ushikaji kiivo, hatuna.
Sasa Mr. Pimbi, si uongeze na wewe mtoto?
Mimi nina wawili.
Sasa watatu wapatikane ili usije ukazaa mbeleni huko ukaitwa na wewe babu.
Nafikiria nipo kwenye process. Nafikiria, lakini nahisi kama wananitosha hawa wawili. Wananitosha. Hawa wenyewe wawili tu wananipasua kichwa. Nina kamoja kale kadogo mwenyewe unakajua, kana fujo kana vurugu ni hatari. Sasa kale kananipasua kichwa. Kale ndo kananiwazisha nianze kufikiria namna ya kumpata sasa mtoto wa tatu, napasuka kichwa. Lakini namshukuru Mungu tu. Nguvu bado ipo, kwa hiyo tutatafuta tu mtoto.
Neno moja kwa Kajala pamoja na Ara kwa hatua ambayo wanakwenda kuitarajia.
Nitoe pongezi kwake yeye Kajala kwa sababu na nimpe pole kwa sababu licha ya pongezi nampa pole kwa sababu amechelewa kuzaa. Amechelewa sana. Ndio aliwahi mtoto wa kwanza akamzaa akiwa bado mbichi, lakini ilibidi ampate mtoto wa pili. Saa hizi tulikuwa tunazungumza ana watoto wawili watatu. Ambao tayari wameshakuwa wakubwa tayari. Mfano Kajala, Paula miaka 20, angekuwa na mdogo wake labda 15 years, miaka 15, na yule mwingine angekuwa na mdogo wake miaka mitano mitatu. Unafunga hapo unatulia. Japo huwezi kumpangia mtu, huwezi kujua kwa nini Kajala aliamua kuzaa Paula atulie na baadaye afatishe akiwa na age hii. Huwezi kujua, na huwezi kujua ni vitu gani vilivyomsibu mpaka hapa katikati asiamue kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo huwezi kujua na huwezi kujaji moja kwa moja. Lakini kama alifanya makusudi, ikiwa bado ana uwezo wa kuzaa, basi alifanya makosa. Lakini kama kulikuwa kuna sababu behind the scene zilimfanya asipate mtoto, basi unampa pole na unampongeza pia.